Nzima,
Mhm.
lakini nilikuwa mzuri sana kwa masomo ya sayansi.
Mhm.
Sasa yale masomo ambayo tulikuwa tunayasoma kule seminari na hata kuendelea kwenda form 5 na form 6 yao
Naam.
Naam.
hayakuwa ya sayansi, yalikuwa ni masomo ya
Mm. Ya kidini.
kidini, historia, mambo ya literature.
Mm. Mm.
Naam.
Mhm.
Sasa wale walimu wangu na hata mimi mwenyewe nikajihisi kwamba nikienda kusoma hayo
Naam.
Mhm.
nitakuwa napoteza ile tajriba ambayo Mungu amenipatia kisayansi.
Mhm.
So nikaamua kwenda form 5 na 6, nikaamua kwenda kwa shule ya sayansi, na ilikuwa sasa ni shule ya serikali, na shule ilinipatia a go ahead, hata wakanifanyia sherehe ya kunisindikisha nikaenda.
Mhm. Okay.
Mbona nikupatize kidogo, mbona haukufuata mwito? Kwa sababu wanasema kwamba mambo kama haya ni mwito kutoka kwa Mungu. Kuwa padri ni mwito.
Ni kweli ni mwito, na labda mimi sikuwa nao, labda yeah, labda ndio manake nilipomaliza form 4 kawa nimepita vizuri sana.
Mhm. Haukuwa na mwito. Mhm. Mm. Mm.
Nikaona hapana, labda nikiendelea upande huo nitakuwa najikosesha kitu ambacho labda Mungu pia alikuwa amenipangia nikifanye.
Mhm. Mhm.
Naam.
Manake Mungu mito ni mingi,
Kwa hivyo
Ndio.
naam, kweli.
utaitwa kwenda kuwafanyia watu wake kwenye altari,
Naam.
Mhm.
utaitwa kwenda kuwafanyia watu wake kwenye ndoa, utaitwa mahali popote.
Mhm.
Naam.
Mhm.
So kwanza mimi sasa niliona nikaona niendelee na science. So nikaenda kwa form 5 na 6 nikafanya science, na ndio sababu nikaja kwa university nikasoma, nikawa vile nipo.
Mhm. Mhm. Okay, so ulienda form 5 na 6 kwenye shule ya serikali ukafanya kulingana na jinsi ambavyo ulikuwa unaona kwamba una uwezo sana katika sayansi.
Yes, shule ya serikali. Yes, yes,
So baada ya kumaliza form 6 sasa ulikuja ukajiunga na chuo kikuu.
yes, yes.
Mhm, kipi?
Nilikuja nikajiunga na chuo kikuu cha Egerton.
Mhm.
Nikasomea sayansi ya wanyama, animal science, na nikapata kazi.
Mhm.
Nikatoka hapo nikakuja chuo kikuu cha Nairobi kufanya kazi na nikaendelea kusoma tena nikiwa hapo.
Ulipoingia kwenye chuo kikuu cha Nairobi kufanya kazi ilikuwa ni kama mwaka gani hivi?
Ni mwaka wa 1993, 1993.
1993.
Yes.
Hapo Masimbone.
Nilijua kitu ulikuwa unatafuta tu.
Alikuwa hajazaliwa, sio?
Kwa nini?
Hata Dickson Mpapale ilikuwa
Hakuwepo,
Hakuna kitu kama kwa hivyo.
bado.
bado walikuwa wanajiunga na
Tunapozungumzia sayansi ya wanyama ni sayansi ya aina gani?
yes.
Kuna sayansi gani kwenye wanyama? Ni ufugaji, ni kama kukama ng'ombe ama ni kujua nyama ya mbuzi ni tamu kuliko ya ng'ombe ama...
Ama ni kuelewa wanyama zaidi.
Kusomea sayansi ya wanyama ni ile kusomea kwanza ni wanyama ambao wanafugwa.
Mhm.
Aha.
So sayansi ya wanyama hao ni kupata kujua jinsi ya kuwafuga, kusaidia wale wakulima ambao wanafuga hao wanyama,
Mm.
Naam.
Mm.
jinsi ya kuwafuga vizuri na kuwapatia mazao kutoka kwao. Kama wale ambao wanafuga ng'ombe wapate maziwa, wenye wanafuga mbuzi wa maziwa wapate maziwa, wenye wanafuga ng'ombe na mbuzi ya nyama wapate nyama na mambo kama hayo.
Mhm. Mhm. Mm. Naam.
Na vitu vingine kama utasomea nyuki, kuzalisha nyuki na kuweza kufanya mkulima ambaye anaweka nyuki jinsi ya kupata profit kutoka ile mazao yake ambayo anapata.
Mhm. Mm. Naam.
Aha.
Yes, ndio animal science.
Kwa hivyo tunasema kwamba labda endapo Mondi Job Onyango pamoja na Alex Mwakideu na MC Trick unasikiliza hapa sasa hivi, endapo kuna mfugaji wa nyuki anahitaji elimu, basi kuna mtu hapa Dr. Mukhwaya ana uwezo wa kumpatia elimu ya ufugaji.
Wa kumpatia elimu ya ufugaji wa nyuki.
Tampatia, tampatia.
Inapendeza.
Umesema kwamba sasa ukiwa pale Egerton ukapata kazi, ukakuja sasa Nairobi University. Ilikuwa kazi kwenye university?
Yeah. Yes, nilipata. Kwanza kabisa nilipomaliza masomo kule Egerton, wakati huo serikali haikuwa inaandika wafanyikazi ambao wamesomea agriculture, wamesomea nini.
Mm. Okay. Mm.
Sasa hatukupata kazi, lakini serikali ikatupeleka kwenye shule kufundisha.
Mm. Naam.
So tukafundisha as agriculture teachers, wale ambao walikubali.
Aha.
Mhm.
Kuna wengi ambao walisema mimi sijasomea ualimu, na wengine wetu tukasema hapana, lile ambalo limekuja tutachukua,
Mm.
Naam.
Naam.
tuangalia yale mengine yakija mbele, tutaangalia
Yatakuwaje baadaye? Naam.
Mm, mm.
kuendelea baadaye. So tukaingia kwenye teaching, tukawa kama UT na tukafunza kwa miaka, nikafunza kwa miaka 2.
Mhm. Mm.
Na katika ile kufunza sasa ilikuwa ni kuangalia mtandao na kuangalia gazeti, ni wapi naweza nikapata greener pastures ile ambayo inalingana na masomo yangu.
Mhm, mhm. Naam, naam.
Unaona, sasa mimi nikapata siku moja kwenye gazeti nikaona Chuo Kikuu cha Nairobi kimefanya advertisement, kinataka wafanyikazi ambao wanaweza kuja wakajiunga nao.
Mm. Mm.
Na hapo mimi nikachukua kalamu yangu nikaweka application, nikaitwa, nikakuja nikafanya interview, nikaja.
Mhm. Mm.
Mhm.
Sasa nikaacha TSC, nikakuja kwenye Chuo Kikuu cha Nairobi.
Aha. Aha.
Mhm.
Yes.
Wow, ukaanza sasa kufunza pale kwenye chuo kikuu cha Nairobi. Itakuwa tunarejea kuanzia pale tujue baada ya kuanza pale, maana amesema alikuwa anafunza na bado alikuwa anasoma, amedokeza vile msikilizaji.
Mhm.
Itakuwa tunarejea pale muda usio mrefu. Naona dakika ni 26 zimekatika baada ya saa 5. Tupo ndani ya Kazi Mpango, kitengo cha ana kwa ana. Tunazungumza naye Daktari Charles Mukhwaya, msikilizaji, ama Mukhwaya, jinsi ambavyo kule kwetu tunasema.
Mhm.
Kwa hivyo kama una swali kwake, basi unaruhusa kuuliza swali kwenye hashtag Kazi Mpango 20005 ikiwa ni nambari yetu ya SMS. Kabla tumpishe